Jina yangu naitwa Paul Maleve. Mimi ni chairman wa Wiper Democratic Movement. Now is Wiper Patriotic Front. Tuko na ofisi yetu ya branch executive mahali hapa. Siku ya leo ni siku ya Julai tarehe 31 mwezi wa 7 2025. Kwa hivyo tunakuwa na ile annual delegate na tumekuwa ninataka nafasi ya kwanza sekretari wetu atuambie mwongozo wa sisi kuwa hapa mahali hapa ili aweze kuendeleza hiyo wakati.
Okay, asante chairman. Kwa majina naitwa Patrick Jeremiah Kinyini. Kama alivyosema chairman, ni kwamba leo ni tarehe 31 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Ni mwezi ambao tunafaa kuwa na muungano wa mwaka, na leo ndio tuko hapa kama wanakomiti wa branch executive ndio tuweze kuwakilisha huo mkutano. Walio hapa ni members wa branch executive committee, na kuna yale mambo ambayo wangetaka kupeana kama mwelekeo wa chama, na baadhi ya wengine watapeana historia ya chama vile tumekuwa currently. Hii ndio katiba ambayo inatuongoza ambapo tulianza kitambo sana. Ukiangalia hii ni ya 2015 ambapo ilianza. So kuna yule ambaye nitampatia nafasi kila mmoja katika kitengo chake ambacho ataweza kuongea, kwa sababu tumegawanya vitengo mbalimbali, kila mmoja ataweza kuongea katika nafasi yake. Upande wa kwangu huwa ninakili kile chote ambacho kwa kila komiti ambayo tunakaa tunanakili, ndio tuweze kuwa na mfululizo wa mambo na tuko na reference ya kila mkutano ambao tumefanya. So kwa sasa nilikuwa nataka kumkaribisha chairman wa Dan Malole wa Chaani. Yeye atatupatia historia ya chama kwa sababu ni mkongwe sana, alianza na chama kutoka kitambo, katiba zote zikianza ya kwanza yeye alikuwa ni mchambuzi wa katiba. So yeye atatuelekeza kufikia sasa tuko wapi na tunaelekea wapi. So karibu sana Bwana Dan.
Asanteni sana, habari zenu yote wanachama. Chama ni Wiper.
Wiper,
Wiper namba moja.
Wiper.
Wiper, Wiper, Wiper.
Wiper, Wiper, ili tuweze kusonga mbele na chama cha Wiper. Chama cha Wiper kilitoka mbali, kimetoka kule kwa multi party, kuanzia kina Mahirizi, tukawa na kina Masinde Muliro, Oginga Odinga mzee mwenyewe na wale wengine wote. Mkutano wa kwanza uliofanyika hapa Coast ulikuwa pale Mvita. Hapo ndio kulikuwa na magwiji wa multi party kutana. Tukatoka hapo tukasonga mbele, tukakuja kwa Ford, tukaja Ford Kenya na Ford Asili, ndio sasa tukaja sisi tukakuja kwa ODM, tukaondoka hapo tukasonga mbele. Sasa hii chama kutoka kimeanzishwa 2006 kiko na miaka 19 kufikia leo, ni miaka 19. Kwa sababu gani? Ni yale maadili yako pale. Chama hiki kiliundwa na misingi. Msingi namna gani? Tunatoka hivi tunaenda hivi, kutoka hivi tunaenda hivi, ni kwamba tunafuta nini? Mambo ya corruption, mambo ya ujinga, afya mbaya.
Mtula, our youth leader, Young Wiper Democrats, the Mombasa General. Just come to Mombasa. Let us sit down. Let us see how we can structure the youth na tuone vile tutasonga mbele. Nikimalizia nataka kusema we as youth we are supporting our party leader Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to ascend to the highest office of the land. No, this thing is ours.
Kalonzo is coming to be the president. You cannot bargain about that. Even Ruto mwenyewe anatetemeka, anajua who is the next president. Watu wamesema Kalonzo is the most clean man to take this position. Hajawahi patikana na any corruption case, hajawahi iba pesa ya serikali, na yeye ni mtu ambaye ni mtu muungwana na ni mtu ambaye anataka kupeleka hii nchi yetu na mbele. Gen Z, we are working together with Gen Zs. Gen Zs are doing very great work on the ground. They are popularizing our party. But let me tell you, Gen Zs, I want you to come and work together. You know, when Gen Zs and millennials work together, they really did, they deliver. So Gen Zs, tunakaribisha, let us work together, follow the party structures. And I know we are going to deliver. So sina mengi, ni hayo tu. Tunapenda Stephen Kalonzo Musyoka na tunasema Steve man Steve hadi State House. Asante.
Asante sana. Huyo ni mwakilishi wa vijana na mmemsikia vile ametoa mwelekeo wake na vile vijana wamejipanga. Sasa nataka kumwalika mzee shupavu sana, anaitwa Harrison Kali, na yeye aweze kutupatia input yake kulingana na chama na mahali ametoana nayo na mahali anakaa nayo na mahali anataka kuenda nayo, kwa sababu hataki kuacha vijana nyuma, hataki kuacha akina mama nyuma, hataki kuacha kila mtu nyuma. So karibu sana Mr. Harrison.
Asante sana kupitia kwa chairman wa branch Paul Malebe, all protocols observed, itifaki zote zikiwa zimefuatwa. Kwa majina naitwa Addison Kali, chairman wa Changamwe Ward, na nimekuwa na Wiper Patriotic Front kutoka ODM Kenya, na mimi nitaongea kuhusu misimamo na msimamo wa watu, kwa sababu chama huwa kina taratibu zake na discipline yake. Kwanza kabisa, kumekuwa na watu ambao si patriots wa chama, ni wanaharakati. A patriot ni mtu yule stick na chama kukiwa na misukosuko, kukiwa na amani, kukiwa kwema, kukiwa kubaya. Mwanaharakati huwa ni agano fire, kama si vile tunaona kwa sasa. Kuna wanaharakati walikuwa vyama vingine ambao wamekuja, walichaguliwa kama viongozi wa community, kisha wanataka kujiingiza wawe kama ndio viongozi wa chama. Sisi tunataka kusema kama wanachama na kama chama ni wa Changamwe Ward, officials wale elected, they are there na wajulikana, na tunaomba watu wale wamechaguliwa kuwa community leaders wa stick to community leaders, kwa sababu chama na community ni vitu viwili tofauti. Kuna wanachama na kuna community. Chama ni national, community ni mahali pale mko. Kwa hivyo tunaomba wanaharakati wakae kwa wanaharakati, kwa sababu wanasema chama za Wiper, na tunashukuru kwa sababu wanauza chama cha Wiper Democratic Movement. Na kwa sasa, kwa sababu sisi tunataka urais wa Kenya, tunaomba wastick na wanaharakati na party patrols ambao ni officials wa chama, nao wastick kwa officials, aspirants nao wastick kwa aspirants, wasianze kuanza kumanipulate officials ama kumanipulate watu wengine kuwa officials ambao si wanachama, si officials wa chama. Na wanachama nao wawe wana stick na any aspirant, lakini wasiwe na msimamo wa aspirant mmoja mpaka our candidate. Sasa ndio watasimama naye kama chama. Hiyo ndio mwongozo wa chama, na mimi nashukuru kwa sababu kwa sasa Chama ya Wiper Democratic Movement ndio ina candidate ambaye ana mawaa. Na tunajua kana kwamba ministry zote zile Kalonzo Musyoka Stephen Doctor alisimamia tangu wakati wa KANU mpaka foreign minister mpaka vice president. Hakuna ministry ishawahi kuwa na mambo ya matatizo ya corruption na mambo ya kuanguka. Kwa hivyo wana Kenya, naomba mkianza kuchagua president, kwanza muonji historia yake na ministry zile ashawahi simamia zilienda vipi. Hapo ndio huwa tunaangukia, kwa sababu hatuangalii character ya mtu kuanzia vitu zile ashawahi kuwa. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu kwa sasa Stephen Kalonzo Musyoka anaenda kuwa president, na sisi tutamshika mkono kama wanachama wa Wiper Patriotic Front. Ni hayo tu.
Asante sana. Huyo ni mwanaharakati wa uchambuzi wa tabia za mwanachama, tabia za viongozi na tabia za yeyote ambaye angetaka kuwa mwanachama wa Wiper Democratic Movement. This is a movement which is very much democratic. Kwa sasa nataka, kwa sababu hapa huwa hatutaki kuacha gender equality, so tumechanganyikana hapa, tuko na kiongozi mdogo wa chama ni wetu ni mama. Sasa mama kuna majukumu yake ambayo tumempatia, na mama tumempatia aweze kufikia wale akina mama wengine wote, ndio aweze kuwaleta kwa chama, ndio sasa nao watupatie inputs yao. So kwa sababu yeye ni mwakilishi wa akina mama, nampatie nafasi at least na yeye ataweze kutuambia akina mama mashinani wanasema nini, wanasema mtoto wao anatosha ama hatoshi. So karibu sana mama, na wewe utuambie mashinani inasema nini kuhusu mtoto wetu. Karibu.
Asante Bwana Secretary, na kwa niaba ya chairman wangu Paul Maleve na komiti yote ya Wiper Democratic Changamwe Sub County, nashukuru kwa hapa mbele yenu. Mimi kwa majina naitwa Naomi Gofa na mimi ni mwana Wiper damu. Napenda hii chama ya Wiper. Siku hizi hiyo ndo salamu yangu. Mtu akinifanyia hivi na mimi namalizia nimwambie hadi Ikulu. Hiyo ni Wiper. Mtu akinipungia mkono ananisalimia, mimi nammalizia hadi Ikulu. Tunaenda Ikulu kwa sababu tuko na kiongozi mzuri. Napenda Kalonzo Stephen kwa msimamo mmoja tu peke yake wenye umegusa moyo wangu, na hiyo si mimi nimeisema, hiyo ni maandiko. Sisi wamama, Biblia inasema tukae kwa misingi ya imani, na nimependa ile imani Kalonzo amebeba, ni kwa sababu atatushikilia sisi kama wamama. Sisi wamama huko mashinani huwa tunajikusanya vikundi vikundi, na tukiimba hiyo nyimbo ya kuwa next election 2027 tunampeleka mtoto Kalonzo hadi Ikulu. Mimi si Mkamba, mimi natoka 002 Kwale County, na ninapendezewa na ninafurahishwa na nikikaa na wamama wale wanyonge, wale wamama wajane, wale single mothers, tunajikusanya vikundi na ninawaambia tunajimobilize vizuri. Ninaongoza kundi kubwa la wamama 410 na tunaimba nyimbo moja, Wiper hadi Ikulu 2027, Wiper hadi Ikulu. Bwana Stephen Kalonzo, mahali huko ujue kwamba Changamwe kuna wamama 400. Msimamo wetu ni mmoja, msimamo wetu ni ule, tunangoja tu hiyo box iwekwe mbele yetu, tunakusindikiza Ikulu. Ni hayo machache, tungoje box election. Asanteni.
Asante sana. Huo ni msimamo wa akina mama na huo anatupatia motisha sana wakati tuko nyuma yao. So kwa sasa tuko na hiyo nguvu ya kwamba siku si mbali tutaenda hadi Ikulu na kiongozi wetu atakuwa anatuongoza pale. Moja kwa moja nataka kwenda kwa mzee wetu ambaye tumempatia nafasi ya kusimamia eneo ward.
Ya Kipevu. Na sasa na yeye ni mzee mkongwe ambaye amekuwa akiangalia wale viongozi wote ambao wamekuwa wakiwa na nia ya kuongoza na anawapitisha katika mikono yake, anasema huyu anafaa na hafai. So kwa sasa nataka tupatie historia ya wale ambao wamekuwa wakiwa viongozi, ya wale ambao sasa wanataka kuwa viongozi, wako namna gani, na sisi tunafaa kukaa namna gani, kwa sababu yeye ni mzee wetu. Hebu atupashe.
Chairman wa Wiper Changamwe Branch, Paul Malepe, officials wenzangu, hamjambo.
Hatujambo.
Kwa majina ni Francis Faloi, ni chairman wa Wiper Kipevu Ward. Mimi nimekuwa Mombasa Changamwe hii tangu 1973. Nimeona viongozi wengi wa vyama vingi Changamwe hii, lakini uongozi wa Wiper ni tofauti. Sijaona mvurugano katika chama cha Wiper. Kiongozi wetu wa national ni mtu mtulivu, hatujawahi kuona akihusika na chochote kibaya, ambao Wakenya wameamua 2027 ni Kalonzo Musyoka, ambao ndio ataweza kulinda nchi hii ya Kenya, yataweza kuokoa uchumi wa Kenya. Wale wengine ni kuingia na kuiba kila kitu, lakini Kalonzo Musyoka ndio ataokoa Kenya hii kutoka kwa hiyo michafuko ya ufisadi na nini na nini. Kwa hivyo hata hapa Changamwe ningeomba wazee wenzangu ambao wale ambao hawezi misukumano huku kwa vyama hizi zina misukumano, wakuje kwa chama cha Wiper ambao hakina mivurugano, hakina msukumano, uongozi wao ni mzuri kuanzia national mpaka kwa some branches. Kwa hivyo ningewaomba wazee wenzangu wale mko kwa vyama vingine ambao mmezeeka mwezi misukumano, muje kwa chama cha Wiper ambao kina misukumano, mahali pana utulivu, ndio muje tuokoe Kenya hii. Nashukuru nikisema ni asante, ibarikiweni.
Asante sana, asante sana. Nafikiri mmesikia input ya mzee wetu na vile watu wamekuwa wakibehave katika uongozi na vile anataka watu ambao wanaingia katika uongozi vile wanafaa kuwa. Sasa basi tunaenda moja kwa moja. Huu ni mchanganyiko. Kama Kenya imeamua, Wakenya wote wameamua, sio kabila moja imeamua. Sasa Wakenya wameamua, na kwa sasa nataka kwenda kwa mmoja wetu ambaye ako na jina sasa ya kipwani, anaitwa Hussein Adani, na hii Adani iko in quotes, si ile. So yeye na yeye atatupatia ule uongozi kwa sasa, akiangalia akichanganua ule uongozi ambao unafaa kuwa kwa saa hii, na ni kwa nini yeye ameonelea Hussein Adan awe kwa Wiper. Ni nini ambacho aliona kwa Wiper? Ni uongozi gani ambao aliona kwa Wiper? Ni uongozi wa aina gani anaona kwa kiongozi wa Wiper? So karibu sana Bwana Hussein, utupashe Kiswahili sanifu.
Nashukuru sana kwa kupewa hii nafasi na sekretari wetu wa branch. Mimi kwa majina naitwa Hussein Adan Ibrahim, na mimi kusema kweli I'm one of the branch executive committee from Changamwe. We are 25 members and we are very active. We are 25 members and we are very active. And we are ready to deliver good leaders from Wiper ticket. Na vile vile tukiwa tuko chini ya chairman wetu wa Changamwe branch ambaye ni Bwana Peter Kawelu akiwa na secretary wake ambaye ni Bwana Patrick Jeremiah, na vile vile pia tunatambua kiongozi mwingine ambaye ni wa Mombasa Kuka chair ambaye ni Bwana Chamia na pia pamoja na sekretari wake. So kutopoteza muda, ningependa nizungumzie pia kuhusu Bwana Kalonzo Musyoka, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ndio coming president of 2027. Na mimi kusema kweli kama Hussein Adan Ibrahim, Kiongozi huyu nimeona ana sifa zote ambazo zinamwezesha yeye kuwa rais katika nchi na kuibadilisha Kenya, kuileta katika taswira nzuri sana. Huyu bwana ukiangalia kwanza kabisa ni mtu ako na kitu inaitwa neutrality. Neutrality na ndio imemwezesha yeye kuweza kusapoti jamii yote, jamii ya Wajaluo na jamii ya Wakikuyu bila kuwa na wasiwasi wowote. Kitu kingine, huyu bwana ni mtu ambaye amewahi kuwa na support vijana, especially Gen Z, wakati wanapigwa vita na serikali. Unajua serikali ambayo iko sasa ili declare war na Gen Z, na kiongozi ambaye alisimama na ujasiri kuwatetea Gen Z katika hii nchi ni kiongozi wetu ambaye ndio rais mtarajiwa Bwana Dr. Stephen Kalonzo Musyoka alisimama na akawatetea. Hapo ndio mimi nikajiwa na imani, nikaona huyu ni rais ambaye kesho atajenga hawa vijana, kwa sababu anajua ndani ya vijana kuna vipaji. Vile vile tukiangalia Bwana Kalonzo Musyoka wa mwaka wa 1993 alipokuwa member of parliament, aliwahi kutetea haki za kibinadamu. Aliwahi kutetea haki za kibinadamu, na ndio pale pale vile nikajua kwamba huyu bwana nikiwapo atakuwa anajua haki za mwanadamu, basi sisi wa Kenya tutakuwa tumepata rais ambaye atajua haki zetu. Alafu nikiongezea tena katika ajenda zake ukiangalia ajenda zote zile ameweka zote, amegusa youth. Amekuwa akiahidi kwamba ataweza kuwasomesha hata secondary school fees ataweka free, na ambapo ukiangalia serikali hii ambayo iko ndani sasa hii imeshindwa kuweza kusomesha watoto. Vile vile pia katika zile ajenda zake utapata amegusa mambo ya biashara, mambo ya itwaje, chakula. Chakula ambacho sasa hii Wakenya sisi tunaumia na njaa. Tukiangalia sisi Wakenya sasa hii tunakula mara mbili kwa siku, hata kuna baadhi yetu wengine wanakula mara moja. Sasa kusema kweli, tukiangalia jamani, hapa kwa huyu kiongozi kuna matunda. Sisi Wakenya tunafaa tujeni pamoja, kwa sababu tumeona viongozi wengi na wote wametudisappoint, na vile vile pia sisi tumewahi kuwa na viongozi ambao wametufanyia maasi mengi, ambapo mengine si mazuri, hatuwezi ongea hapa. Kwa hivyo kiongozi huyu ana sifa zote, ndio maana mnaniona mimi kama Hussein nimeamua kusimama kidete kumsapoti Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, na nitahakikisha kwamba huyu bwana nitamuuza mpaka kule mashinani, nitamuuza mpaka kwa jamii yangu mimi, nihakikishe Bwana Stephen Kalonzo ameweza kuingia na kuwa rais, kwa sababu nina imani na yeye na I have faith on him, na this gentleman is very kind and he has wisdom. Ndio maana mimi nimesimama na yeye. Na ningependa kuongezea kwamba ningependa kuwatambua viongozi wetu wa National Party ambaye ni chair wa National Party National ambaye ni Bwana Mutula Kilonzo akiwa na SD wake ambaye ni Shakila Abdalla pamoja na treasurer wake ambaye ni Mohamed Zakir. Tunawatambua na sisi tunawaahidi kwamba hapa Mombasa we are cooperating na with our leaders. Kama sisi kutoka Changamwe branch tuko na chair wetu, we are cooperating with him, na tunahakikisha tumesimamisha bendera ya Wiper na tuwasimamishie viongozi ambao wataleta kuunganisha jamii na kuleta maendeleo katika Mombasa. So tunatambua uwepo wenyu na tungependa siku nyingine pia muje mkae na sisi tuweze kupanga mikakati, tuweze kumwingiza rais wetu ambaye ataibadilisha hii Kenya. Shukran sana.
Asante sana. Na ametoa input yake. Hao ni Wakenya wanasema, sio mtu binafsi kusema. Yeye ni mwakilishi ambaye ameleta vile watu kule mashinani wanasema. So kwa saa hii hatuna pingamizi yoyote. Kwa mchanganyiko wa kikabila, kila kabila imetambua uongozi na uongozi umepewa katika chama cha Wiper Democratic Movement. Sasa basi nataka kumpatia mtu wa mwisho kabisa, na yeye anaitwa Boniface Osoro, atuambie ni kwa nini yeye ameonelea chama cha Wiper ndicho kitapeleka watu mbele, uongozi wa Wiper ndio utabadilisha nchi. Hii input imetoka wapi? Ni wewe ama ni wananchi kusema? Asante, karibu.
Asanteni kwa nafasi, Bwana Secretary, Chairman Mr. Paul Maleve, Kwa kufanikisha siku ya leo kwa ajili ya huu mkutano ili tuweze kukutana siku ya leo. Kwa majina ni Boniface Osoro, nimetoka Airport Ward. Sisi tumejaribu kuangalia chama cha Wiper, tumeona ya kwamba chama cha Wiper ndio chama ambaye kitakuja kutusaidia kama sisi wa Kenya. Tukiangalia tangu leader wetu, party leader wetu ambaye ni Kalonzo Musyoka, tangu aingie serikalini hana dosari yoyote kuhusu mambo na uongozi ambapo mahali amekuwa akifanya kazi. Sisi tumeamua tukaweze kumuuza bwana party leader wetu ambaye ni Kalonzo Musyoka na vile vile kuuza sera za chama cha Wiper ili tukaweze kwa njia moja au nyingine tukaweze kufanikisha hizi sera na kumuuza yeye ili tuweze itakapokuwa tumefika 2027 Kalonzo tuingie na yeye Ikulu bila matatizo yoyote. Mimi si mkabila, japokuwa kuna wengine ambao wana ule ukabila ya kuwa hatuwezi kumwacha mtu wetu maana anaenda kusimama mambo na urais. Lakini mimi na wengine tunapofanya tukiwa tunaamua kushika mtu fulani mkono, inabidi tukae na yeye hadi mwisho, na tuna imani ya kwamba Kalonzo ndio kiongozi ambaye atakuwa ni mzuri zaidi. Mwaka 2027 tutakuwa na yeye State House kama rais wa sita wa Kenya. Na mimi kile nawaomba nyinyi nyote ni tufanye bidii kumuuza Kalonzo na kuuza sera za chama ili tusiwe na kizuizi ambazo hakitatutatiza kufika State House na party leader wetu ambaye ni Kalonzo Musyoka. Asante.
Na Wakenya wameamua. Haya maeneo ambayo unaona tunaongelea kuhusu, sisi tuko katika eneo ya Changamwe, ikiwa ndani ya Mombasa, mji mkuu ambao uko na makao ambayo rais hata akija anaweza kutuliza. Katika haya maeneo ya Changamwe, Changamwe ni constituency, na tukiwa katika haya maeneo katika uongozi wa Wiper tuko maeneo ya ward ziko tano. Hizo ward zikiwa tano, kila ward iko na viongozi 25, 25, 25. So tukikusanya wote unakuwa ni 125. Katika hizo wards zikiwa tano, polling centers ambazo ndizo za kupigiwa kura zimedhibitiwa ni 33. So tunajua ya kwamba katika haya maeneo yote wote ambao wamekuwa registered ama wameandikishwa ili waweze kupiga kura wanatoka katika haya maeneo yote. So kwa sisi tukiwa hapa kama wawakilishi, tunajua ya kwamba nyuma yetu kuna watu wengi sana na wananchi wengi sana ambao wameamua na wamekuja na huu msimamo. Basi huu msimamo wote ninauelekeza kwa mwenyekiti wetu ambaye amesimama kidete bila kutikisika na bila kusikiza ambayo yanakuja na mawimbi, pengine angepita na yeye, lakini amesimama kidete. So naomba kumkaribisha chairman wetu wa branch executive ndio sasa aweze kutupatia hitimisho ya hii kongamano ambayo ilikuwa ni lazima ifanyike mwezi wa 7. Ni kwa nini ifanyike mwezi wa 7? Lazima gani? Karibu sana chama.
Thank you. Thank you. Members, hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Ni siku njema. Asante secretary.
Sekretari wetu, naona tumeleta katiba hapa, kila mmoja ana katiba, lakini kama huna mwenzako anayo. Kwa jina yangu naitwa Paulo Maleve. Mimi ni mwakilishi wa chama cha Wiper Democratic hapa Changamwe. Mimi ni branch executive committee chairman na nimewakilisha chama kama kiongozi kwa miaka 18 nikiwa tofauti tofauti, vitengo tofauti tofauti. Nilianza nikiwa youth wakati tulianzia chama. Nafikiri history imesemwa na ndani, amesema pale 06 vile party leader alifanyiwa tukiwa pale Tononoka, vile alifanyiwa pale Kadija, vile party leader alifanyiwa Kasarani, na sisi tulikuwa tukienda na ndani nilikuwa yeye alikuwa treasurer wetu na mimi nilikuwa youth. Mimi nikiwa hapa nitasema kuhusu sana sana Changamwe, na kwa kuwa leaders wangu wamesema na kila mmoja amesikia, kila mahali mmoja ameshika sehemu ile mtu ameshika, na summary imewekwa na secretary wetu Bwana Jeremiah. Cha maana ni kuwa ni kwa nini leo kunakuwa ndio ama mwezi wa 7 tunakuwa deadline ya annual ni leo, kama return zetu za members zinafanywa delegate conference today na ama kutoka leo kurudi nyuma. Sasa kesho, kwanza kesho mwaka utakuwa umeisha, tutaanza mwaka mwingine, na mwaka mwingine uongojee mwaka uwe next year ndio tutarekesha wale delegate. Sisi tuko na chama cha Wiper Democrat tukiwa na watu wote, tukiwa na members kutoka ground wote, zote mmesikia ni 5 Changamwe, na siko na members 125 wale kama committee 125, kamiti zote tunaketi 125, na pako na youth 125, na tuko na women 125. Hawa ni mama, hawa ni vijana, hawa ni wanachama, tunakuwa pamoja wakiwa na lead group. Lead group ya youth tuko naye hapa, ana ndani mwalimu. Group ya mama imewakilishwa na ndogo wangu ambao ni Naomi. Naomi tuko naye hapa. Naomi ni mama ambaye anapenda chama cha Wiper. Hata mkimwangalia leo amevaa linda la Kalonzo. Na ninataka niseme hivi, chama ya Wiper si chama ya community. Chama ya Wiper ni ya Mkenya yote. Yoyote anaweza kuwa mwanachama. Na vile chama ndiye amesema wa kutoka Changamwe. Character ndio tunakataa, character. Huwezi kuwa na character ya kurungaruka huku na kurukaruka huku, ama mbloko mbloko kuchukua pesa kwa watu. Na una saa ingine unajiita candidate na kumbe wewe si candidate. Ni wewe unajiuza sera, useme majina yako, baadaye useme nimeacha. Baadaye hauna qualification. Alafu wewe utakuja kusema nilikuwa nimekwenda huku, nimeacha, ninaenda huku. Sisi si watu wa kununuliwa. Na wale members wapya wanakuja kwa chama, nataka musikie vizuri. Pitieni kwa ofisi ya chama. Ofisi ya chama sana sana nitasema hapa, Changamwe ni sisi tuko hapa. Youth yuko hapa, machama ni wa branch wa ward, wa sub branch wako hapa, na mimi chama ni wa branch niko. Kila moja yuko hapa. Kwa hivyo ujumbe wangu ni members upande huo. Chama ina delegate. Nataka musikie vizuri. Kuna delegate. Delegate kuchaguliwa kutokana na bidii yako na vile unakuwa serious kwa chama. Si kwa kuwa wewe umevaa uniform uchukuliwe delegate. Siku ile party leader anakuja Changamwe, siku hiyo ndio unajitoa na unakuja unasema oh, hakuna pesa, siwezi kwenda wengine. Kwa hivyo Sisi hatukuja hapa kwa sababu ya pesa, tumekuja kama viongozi tuidhinishe mwaka unaisha namna gani, na tulikuwa na meeting nyingine last week ya branch. Ndio sababu tumesema sisi tutakuja saa hii ni asubuhi, na tumesema tutakuja tukunywe chai pamoja na tufanyie meeting pamoja, ili watu wajue chama ya Wiper, official wa chama wako. Na hiyo ndio nilikuwa nikisema sisi hatuna ukabila, kabila zote tumechanganyikana kwa chama, almost kila kabila ya Kenya among 43 we are here kwa chama ya Wiper. Delegate huchaguliwa kutoka kwa branch na inachaguliwa kulingana na vile NEC inaomba delegate kutoka kule. Kama tuna ni zile za national, unatoka hapa mpaka huko juu, ni lazima itoke Changamwe na pale pengine pale sub pale branch iangalie sub branch, ichukue sub branch kila moja moja ama wawili wawili, wawe wanaweza kuwakilisha branch. Kwa hivyo machama ni wako hapa, wao ni delegate ya branch ya Changamwe. Upande ule mwingine ninaweza ku appreciate kwa ofisi ya county, ningeomba chama kama acting chama wetu wa caucus waweze kushikana nao viongozi hao wote wanahitaji Kalonzo. Viongozi hao wote akishika mkono wainuke naye na yeye watafikia kule kwingine. Ninampatia nafasi yake akae kama chairman, tumuunge mkono kama chairman, na machamani aingiane nao wawe karibu naye, wamsogelee, akubalike nao kwenda nao kila wakati. Kwa hivyo hiyo nilikuwa nikipeana hapo kwa ili ijulikane. Upande ule mwingine vijana imeongelewa na ndani. Youth leader umefanya vizuri. Gen Z lazima siwe nyuma. Walichaguliwa, I remember. Na mkutano ulikuwa mkubwa 2018. Kawa youth leader na ni youth leader. Mtu asienda akisema jina ya youth leader na si youth leader. Youth leader anajulikana na alichaguliwa through national youth leader ambao ni Bula Mutula. Upande ule wa discipline, chama ni ameliongelea sana chama. Chama ni asanti. Chama ni wa Changamwe Harrison. Hakuna mtu anapaswa kupatiana, kupewa, kujipea jina ya chama ama youth leader ama women leader na yuko elected. Huyu ni mtu wa mapinduzi na chama yetu si ya mapinduzi. Nataka party leader asikie na chama ni asikie, ule wa national na secretary asikie. Hakuna mmoja anapaswa kupindua mtu akaanza kusema jina ya mwingine na si yake. Kama mimi naitwa Paul, huwezi kusema unaitwa Paul na wewe si Paul. Jina yako jiite bila huko. Na kama utaidhinishwa, lazima siku hiyo tutakuita chama. Kama hujaidhinishwa, wewe si chama, wewe ni chama ni wa mtaa. Na mitaa chama ya Wiper haitaki ukora. Au watu ningeomba chama ni wa chama national Mr. Honorable Governor Mutula Kilonzo na Senator Manzo ndio waanzilishi wa chama. Hao watu waandikiwa barua wawe suspended. Wapasi kujisema ati wewe ni youth. Kama sivyo, chama ya Wiper mnaharibu mkiona. Hakuna mtu anapaswa kujiita leader sehemu fulani na yeye si leader. Vile wewe mtu hawezi kuita party leader. Hawezi kuitwa party leader na akachukua mamlaka. Hiyo ni kama kule kwingine. Kwa hivyo party leader ni Kalonzo Musyoka, chama ni Mutula na wale wengine wana ofisi kama Robert Mbui, organizing secretary wetu, treasurer wetu Nsakiri na wale wengine. Huwezi kwenda ukasema mimi ndio treasurer, mimi ndio chairman. Hiyo ikomeshwe. Kuna watu wamechaguliwa hapa kama Akamba community, wanaenda wakisema ni chairman. Yeye ni ODM, huyo mwingine ni UDA. Ameruka leo akiona Kalonzo anataka kusimama urais. Siasa ya hiyo ya kutekea kwa Wiper haimo. Na kila kitu nikisema hivyo official national leaders, kila kitu kina foundation yake, kila kitu kina mwenyewe. Hakuna kitu, hata kampuni huanzwa na mtu na inakuwa limited, inakuwa na director na inakuwa na inaenda nje, inakuwa international.
Kwa hivyo inakuwa na founder. Wiper ina founder. Wiper ina wenyewe wale walianzisha, na ni lazima warespektiwe na ni lazima waonekane ili tuende pamoja. Wale wengine ni kuingia kwa chama. Si mbaya kuwa kwa chama, kila mmoja mlango uko wazi, lakini usiende ukijipatia nafasi. Kama si youth leader, usiseme ni youth leader. Hiyo ndio nilikuwa nikitaka muelewe. Kama wewe ni kiongozi, kaa hapo. Shika mstari wako, ujiuze na uze chama. Kwa hivyo mimi ningeomba muelewe na muniongojee mimi niangalie chama yangu ya Wiper mahali hapa ili tuweze kwenda sambamba na hii serikali ya Kasongo, kwa sababu Kasongo lazima Kalonzo aende State House. Lazima Kalonzo achaguliwe na wananchi, kwa sababu wananchi wameniambia wanamchagua, ajiweke tayari. Na Kalonzo watu wanakutaka, Kalonzo watu wanakupenda wewe, jipange kisawasawa. Nataka kusema kwa Kiswahili kwa jamii ile party leader ametoka, nitaisema hapo. Kuna mtu anajijua. Ukiwa mzuri wewe ujijua, ukiwa na mtoto mzuri wewe jua huyu mtoto wangu anafanya vizuri, hata kama ni mtihani. Kwa hivyo Kalonzo, jamii ile ametoka, wajue amefanya mtihani, yeye amequalify kuwa rais wa nchi. Wakenya wote, kona zote za nchi, mahali popote, dini zote za Kenya, za nchi, watu weusi, watu weupe, Kalonzo amekubali na amekubalika kuwa rais 2027. Sisi hatuna mapinduzi, sisi tutapiga kura ya kuangusha Ruto. Na ninamwomba Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga aunge Kalonzo mkono, waje kutangatanga huku na huku, uunge serikali. Wewe kaa pale na uje uunge ndugu yako Stephen Kalonzo Musyoka awe rais 2027. Kwa hivyo mimi nilikuwa niwaambie tu leo tumefunga mwaka, vijana, wazee na wanachama na wamama, na kila mmoja yuko wazi. Mukaribishe watu wote, muwaringise watu wote kwa polling station 433, tuwe na members wote wawe representative kwa chama yote kule juu, mupate watu wazuri. Tuko already na my senator wapya, tuko na gavana wapya. Kwa hivyo nyinyi, mimi sina shida na nyinyi. Kwa hivyo viongozi munielewe, na kama wewe unang'ang'ania ka ofisi ya Wiper mahali popote kwa blocker, please toka hapo. Toka, omba njia, ingia kwa njia nzuri. Maandiko inasema yule aingilia kwa dirisha ama mahali hapana njia, huyo ni mwizi na havai. Lakini ukiingia kwa njia, wewe unakaribishwa. Kwa hivyo karibu wanachama, tunawataka wapya Kenya nzima. Hata tutataka tubadilishe, tunaita Wiper Patriotic Front. Sasa hiyo itakuwa front na watu wengine wataingia kwa chama wapya. Kwa hivyo finally kuna kila mtu ana classmate. Mutula Kilonzo una classmate. Paul Maleva ni na classmate. Lakini simwambii ni lazima uwe kwa ofisi ukaa hapa. Chama si ya coordinator. Classmate anaweza kuwa mlikuwa pamoja mkikula Mrumbandi High School, mkiwa university mlikuwa pamoja, lakini tabia ya wanachama wa Wiper hawezi kukopa na watu. Mimi niko hapa nikisema chama inatoka grassroots, na yule anajifanya anaandika watu kwa majina anapeleka Nairobi kutoka Changamwe. Nataka NEC member iangalie, NEC member iangalie. Hakuna mtu anapaswa kutoka Changamwe akiwa ameandikwa jina apresent wana Changamwe kama delegate kule Nairobi. Kwa hivyo ninasema hivyo kama mwanachama na hao wanachama. Kama huyu Dani alikuwa treasurer wa chama branch katika account na yuko na yeye ang'ang'anii kuwa chama, ameacha, amesema huyu ndio chama ni wetu, na hakuna mmoja anang'ang'ana kukimbia mahali pengine, wala hataki kupindua ati secretary, wala hataki kupindua county chama ni wa account. Alisema yeye yuko Changamwe na anataka chama iende pamoja, yeye atakuwa kamati asimamie mahali pale anaweza.
Pale anafikia, kwa sababu sisi tunakuja huku kufanya kazi, hatukuja huku kuwa na issue ingine. Ninaomba hiyo, kama kuna swali ndogo mnaweza uniuliza watu wa media, sina pressure, lakini Kalonzo aokoe Kenya. Kalonzo afanye nini?
Okoa Kenya.
Kalonzo afanye nini?
Okoa Kenya.
Kalonzo okoa Kenya. Kalonzo afanye nini?
Okoa Kenya.
Kalonzo okoa Kenya 2027. Kuna swali?
Bwana Chama, ni kidogo. Kuna wale uliowataja ukiwaita wana mageuzi ama mabrokers. Unadhani ni kwa nini hii hali imeendelea ndani ya chama ikiwemo ikiwa kuna disciplinary committee? Ni kwa nini hii issue ina persist kwa chama na unapendekeza nini kifanywe?
Kuna kuwa na kitu kinaitwa consensus. Consensus inafanya nini? Si kuzungumza na watu. Wao ndio wanaangalia ni nani anafaa. Chama haichaguani hivyo mnadhani. Chama inatengeneza structure na inaangalia chama ni nani beginning na ni nani anafaa kwa chama. Si yeye ambiwa anatakikana, kwa sababu watu wengine wanatakikana, lakini wanatakikana na adui ili waje kuanza kupora ile chama ianguke. Ninaweza kupendwa na mtu mwingine mimi na si wa chama ile. Kwa hivyo chama, kwa swali lako ninataka kuijibu kwa njia nyingine. Yoyote anataka kuwa na umbloka ama ujuaji, si mtu mzuri. Ule mtu sheria inasema atoke nje, lakini mtu akuwa kwa chama aombe akiwa kwa chama, ikifika wakati, kwa sababu chama inachaguana na notice, ikifika wakati wake akiitisha kupanga kusimama na wewe, ana haki. Akikuangusha ako sawa, lakini si kupita milango ya nyuma. Milango ya nyuma ndio tunakataa. Si kuwa ati mtu hawezi kuomba kiti, lakini milango ya nyuma, na inakuwa nyuma ni kwa nini? Kuchaguana kuna notice kutoka headquarters. Barua inakuja kwa chama, ni yule yuko sitting na county anajulikana. Kule juu vile tunafanya ndio tunafanya hapo.
Umetaja kurebrand chama kutoka Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Front. Ni miaka 19 kwa sasa hivi. Ni kwa nini ibadilishe sasa hivi? Na ni nini tutarajie kwa ikibadilishwa? Je, hii italeta sura ya kitaifa ama ni nini kikubwa tutarajie chenye kitabadilishwa?
Kulingana na sasa naweza kusema ile movement imekuwa na nyingi, majina ya movement imekuwa nyingi. Sisi tunabadilisha jina tu Patriotic. Patriotic ni kila mtu ako, yani anajulikana na anakuwa mbele kwa mbele, hakuna mtu atakuwa nyuma, sote tutakuwa sawa. Patriotic tunamaanisha sote tutakuwa sawa mbele, hakuna mtu mkubwa mbele ya mwingine. Ndio tunasema wewe ukiingia kwa chama uko sawa tu, ukubali leadership, na ile ingine itakuwa pale. Kalonzo ana new leaders wengi, na ni lazima tuwaonyeshe walitoka mahali pengine wakatengeneza ile chama wakiwa nao wakiwa pale, wajione wako wa Wiper kutoka beginning, lakini patriotic waonekane au watu ni watu wa muhimu.
Labda tu swali la mwisho kutoka kwangu. Wiper ni vipi inawajumuisha vijana haswa kizazi cha Gen Z na wamama na makundi mengine yaliyotengwa?
Hiyo swali yako Wiper haijaona pahali mtu ametengwa. Kama ametengwa, hajatengwa na chama ya Wiper. Chama ya Wiper ndio nikasema iko na mlango, kila mtu aingie, lakini usiingizwe na mtu akwambie ni mimi mwenye chama. Hata Paulo, mimi si mwenyewe, mimi ninafanya kuwakilisha kama mmoja wa kuanzilisha, lakini si mwenyewe. Mwenye chama ni wananchi wale wako wanasapoti chama. Sasa wao wakisapoti chama vizuri, wewe unakuwa mwenye chama. Na kuna mwanzilishi. Mwanzilishi si ati lazima uwe ati wewe ndio, kwa sababu unaweza kuanzilisha na ukadefect, lakini kama uko defect na uko sawa, wewe uko pale kwa admission ile inafaa.
Swali ya delegate?
Sorry?
Kuna swali ya delegate? Sawa. Kwa hivyo mimi naweza kusema hivyo. Ni nyinyi tu, nyinyi watu wa media, muuze chama cha Wiper kwa njia nzuri, na tutawashukuru. Sisi hatutaki masaa marobo marobo ama kitu kya kudanganya danganya. Kwa hivyo asante sana, Mungu awabariki members. Ase, barikiwa sana. Valu ataongea kuhusu tuko na kitu tutaongea Kikamba, tunaweza kuongea